Umefurisha hata mdomo, mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukikupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Hapana, wacha kupiga bwanangu, hapana.
Wewe Mutua ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Tunaongea.
Wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto? Huh?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nisimkosee tena.
Nimwache mwisho kama bibi na bwana. Unampikia nini? Na si mara ya kwanza unaona umefurisha mdomo.
Tumekosana. Mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na nimekosea.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia mimi nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akilia.
Are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tudeal nawe sasa hivi?
Please.
We want to deal with you now.
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, be strong. Wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mjizo ongeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Salma. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Siku utamuua hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Salma.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia ndani.
Wewe unazidi tukipiga mabibi sisi.
Ah.
Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama tupatie break. Unaweza tupatie break.
Break atakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things now. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utanumiza mtoto na sisi tutakuumiza.
Sitamaliza.
Sasa ni kujizuia tu unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana naye. Watu wachana naye, please, wachana naye. Hakuna watoto, wataka watoto waone hii drama. Wachana, for now just wachana naye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not There will never be next time.
Nawe piga mtoto wangu tena.
I'm sorry.
Ni warning tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning.
I'm sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia mguse mguse. Uko hata sisi tunakuaga chini saa zingine. Hata sisi ukosa pesa. Kwani kukosa pesa inamaanisha upige mtu?
Oh, nimekosea.
Chini chini.
Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga, mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta Monday kupiga rangi.
Iko na shida gani?
Steering imekuwa ngumu.
Steady.
Cable imeenda.
Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Nimekosea.
Eh.
Naomba msamaha.
Ah, lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wako na that department na nairejelea inaitwa Gender Violence Recovery Center. Nimekuwa shocked. Na si ati sina uwezo wa kupeleka my daughter Nairobi Hospital ama Aga Khan ama kumweka kwa ndege ende South Africa ama any other hospital in India ama London. No. But nilipoona vile iko, kaenda kusema pale police station nimepigiwa mtoto, nikaambiwa hapana, siku hizi enda tu Nairobi Women atatibiwa.